Sasa kukiri kwa serikali kutoweza tena kufadhili kikamilifu elimu ya bure hapo awali na kujikanganya kwa maafisa wa serikali kumeibua ghadhabu nchini. Ingawa rais amewahakikishia Wakenya kuwa ufadhili utaendelea, wadau wanaonya kupunguza ufadhili kunaweza kuwafanya wanafunzi wengi wasitishe masomo yao. Rukia Bule ana maelezo zaidi.
Ilikuwa taarifa iliyopokelewa kwa hisia tofauti na Wakenya wengi. Katibu wa Wizara ya Fedha John Mbadi akitangaza kwamba serikali haina uwezo tena wa kufadhili kikamilifu elimu ya bure.
We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary.
Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ameunga mkono waziri wa fedha akisema serikali haijaondoa kabisa elimu ya bure, bali kutokana na vikwazo vya bajeti imepunguza hela zinazotumwa shuleni hadi shilingi 16,000 kutoka 22,000.
We are still at 22,200, but when the funds come, because of the limitation, you divide that amount and it comes down. And you were saying the last year it was at 16,900. This year it's probably going to be slightly higher. So what I'm trying to tell you is that the government has not changed the policy of financing free education. I saw some other people saying we are killing the dream. We are not, because we are actually having many more students coming through our institutions than before. So we've not killed the dream. We've actually advanced the dream.
Hata hivyo, uchunguzi wa kina wa takwimu rasmi unaonyesha hali tofauti. Kwa miaka mingi, serikali imekuwa ikituma hela chache shuleni kuliko zinazohitajika. Katika mwaka wa fedha 2018, ingawa bajeti ilihitaji zaidi ya shilingi bilioni 62, ni shilingi bilioni 59 tu zilizotolewa na kuwaacha wanafunzi zaidi 140,000 bila ufadhili wa kutosha. Mwaka mmoja baadaye, pengo la ufadhili lilizidi kuongezeka na kuwaacha takriban wanafunzi 280,000 bila ufadhili. Mwaka jana, mwaka 2024, licha ya kuongezeka kwa idadi ya waliojiunga na shule na kupanda kwa gharama ya maisha, serikali imepunguza zaidi hela hizi hadi shilingi 16,000 kwa kila mwanafunzi, kiasi ambacho kiko mbali sana na shilingi 22,244 zinazotolewa kwa sasa. Pengo linaongeza hatari kwa wanafunzi wengi kukosa masomo.
Oh, special interest nĩ.
Wakuu wa shule sasa wanamtaka waziri wa elimu atoe agizo rasmi kuhusu hali hii. Wanaonya kuwa bila mawasiliano rasmi, shule zitalazimika kusitisha shughuli zao kabisa.
Over the years, the discrepancy between the expected and the actual funding has caused schools to accumulate unmanageable debts. As school heads have continued to operate on the understanding that full capitation would be released. It is therefore imperative that the government provides a special grant to cover the accrued debts.
In terms of the Constitution under Article 53, education, basic education and free and compulsory. So when the finance minister comes out and say, we cannot finance education, yet they are financing what they are calling empowerment, then we don't understand as teachers.
Hali ya wasiwasi sasa imeanza kukumba wazazi wakati wanajiandaa kwa shule kufunguliwa kwa muhula wa tatu, kwani haijulikani iwapo serikali itaondoa ufadhili huo muhula wa tatu au mwaka ujao. Rukia Bule, NTV.
Solomon said.
Shukran sana Rukia Bule.